Kwenye Syli Classic TV leo tuko featured na mtangazaji wa Wasafi Media anajulikana kama Aaliyah M. Mwanangu, mchukue shote kuanzia chini mpaka juu kabla hatujafanya chochote kwenye TV yetu, au vipi bwana? Yes, unaweza ukaona kuanzia chini. Nice one, nice one. Mpaka juu, au vipi bwana? Safi, safi, safi. Hivi ndivyo ambavyo unamuonaga kila siku kwenye refresh, eh? Yeah. Oh yeah. Eh bwana, ni aje?
Shwari.
Kama kawa.
All good.
Umependeza.
Asante.
Hivi kwa mtu ambaye atakuwa amekuona kwa mara ya kwanza kwenye media kubwa kama WCB, unaweza ukampa short tu background yako, wapi ambako umetokea? Kidogo tu.
Yeah, in what sense now? Career wise?
Yeah.
Ah, okay. So mimi sijabahatika kufanya kazi kwenye media nyingi sana. Yeah, nilifanya Times FM straight kutoka chuo. Nilipata Times FM, got a lot of experience pale kwa takriban miezi 10. Afterwards, I did choice kidogo kama 2 months and then later on ndo kanisikia Wasafi.
Sawa. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize kuanzia hapo. Unahisi ni kipaji ambacho uko nacho ama ni bahati ya wewe kwa WCB sasa hivi?
What do you think?
I don't know.
Wewe unaonaje?
Ndio maana nakuuliza.
Wewe si unanifuatilia? Unatazama Refresh? Unafuatilia kazi zangu? Wewe hivyo utajibuje?
Eh bwana, tuiache kwenye mabano hiyo, si ndio? Nice one, nice one. Mimi nataka uniambie kitu ambacho unahisi pengine watangazaji wa kike ambacho wanakikosa kutoka kwako labda pengine.
Kutoka kwangu? I don't know. Unajua kila mmoja ana ubora wake. Unaweza ukasema ni kitu gani ambacho watangazaji wa kike wanakosa kutoka kwangu, lakini labda pia mimi nina kitu ambacho nakikosa kutoka kwao. Kwa hiyo kila mmoja ana utashi wake, kila mmoja ana ubora wake. Sijui umenielewa. Kwa hivyo siwezi kuzungumza eti sijui kuna kitu ambacho labda watangazaji wengine wanakosa kutoka kwangu. Hell no. Kila mmoja anafanya vizuri kwenye nafasi yake. Sijui unanielewa. And I really do appreciate watangazaji wote wa kike nchini. They're really working hard. Wote, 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 wote. And each day tunazidi kuwa inspired na kazi ambazo wanafanya. Yeah.
Sawa. Before huja switch kwenda kwenye refresh ulikuwa unafanya Block 89, eh? Na pale kulikuwa kuna mtu anaitwa kama Johnny Joe. Unahisi ni alifeli WCB?
Point of correction, not before Refresh. Block 89 ilikuja after Refresh. Umeniuliza alifeli?
Alifeli WCB?
That's not WCB, that's Wasafi Media.
Wasafi Media.
Yeah. Hajafeli, why? Hajafeli. Kwa nini unasema alifeli?
Nakuuliza, ndo story ambazo mtaani watu wanazizungumza, na kwamba baada ya ujio wa mtu mwingine na kipindi kingine akaona yeye aondoke, pengine watu wakaitafsiri kwamba amefeli Wasafi Media.
No, hakuna kitu kama hicho. Johnny Joe is so talented. We all know. Sijui unanielewa. Na hata huko alipo anafanya vizuri na tunaona kazi zake. Si ndio? So why would you say kwamba mtu amefeli kisa tu hayupo kwenye media yake ambayo alikuwepo nayo mwanzoni? No, hajafeli and I don't believe kama hicho ndicho ambacho kilimtoa Wasafi. I don't know kilichomtoa Wasafi, that's his personal issues. So kwangu mimi, kwa kujibu swali lako, no, hajafeli.
Itokee kitu gani ili Aaliyah atoke Wasafi Media?
I don't know yet.
Serious?
Bado sijajua. Kwa sasa hivi unavyoniuliza, bado sijajua kaka.
Sawa. Umepata zawadi ya gari hivi karibuni, pengine watu wakaichukua ile na kusema kwamba pale Wasafi kuna watangazaji wengi sana, kwa nini Aaliyah? Na pengine Aaliyah ni ana ile brand ambayo watu watangazaji wengine wanayo. Ushanifahamu? Ndo maswali ambayo yako mtaani sasa hivi, unaweza ukawajibu kupitia Syli Classic TV.
Kwamba kwa nini nimezawadiwa gari? Alright. So nachoamini ni kila mtu kupitia juhudi zake, hard work yako ambayo unafanya inakuzalia matunda. Sijui umenielewa, subira ambayo uko nayo inakuzalia matunda. And labda niweke tu sawa, it's not only Aaliyah.
Naweza nikawa mimi ndo nimefungua labda mlango wa wengine, sijui unanielewa. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri, siku ambayo nakabidhiwa gari na mkurugenzi wa Radio Wasafi FM Mr. Nelson Kisanga, alisema ni mwanzo, sijui unanielewa. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi kutakuwa kuna kitu kama hicho ambacho kinakuwa kinaendelea pale ofisini, ambayo inakuwa inazidi kuhamasisha na kuinspire watu kuzidi kufanya kazi nzuri, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mtu anapofanya kazi yake alafu unaonesha appreciation, kama ofisi, kama organization. So sitaki kusema kwamba eti ni Aaliyah tu eti I'm so special. No, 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 no. Kuna wengi pale ndani ambao wanafanya vizuri sana sana sana, wengine hata zaidi yangu, lakini all in all hakuna kitu kama hicho kwamba eti kwamba Aaliyah is so special mpaka kazawadiwa gari. No, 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 no.
Sawa. Wengi wakaichukua hii na kusema kwamba kwa sababu unajua zile story ambazo zipo mtaani kuhusiana na Diamond Platnumz au vipi bwana, ni mtu ambaye amekuwa akihusishwa na mahusiano mengi mtaani, na watu wameichukua hiyo na kuconnect na story yako ya wewe kupewa gari. Pengine ni kwamba Diamond Platnumz amempa mpenzi wake zawadi.
Bro, really? Ili gari nimekabidhiwa na ofisi ya Wasafi Media. So hizo stories sijui za mpenzi sijui za nini, I'm not aware of that. Na Diamond Platnumz ni bosi wangu, sio mpenzi wangu. Let's get this straight. Umenielewa? He's my boss. Umenielewa? And I do respect that. Na ningependa watu wote waiheshimu hiyo. Sijui unanielewa? Japo inakuwa ni ngumu. Waswahili ndo tulivyo. Lakini iko hivyo. Sio eti kakabidhiwa sijui na mpenzi sijui na nini. Hizo stories zipo na zipo mitandaoni. And sio kila kitu kinachoandikwa mitandaoni ni kitu cha ku pay attention na kukichukua na kukibeba na kukikuza. Vitu vingine they just don't make sense. Sijui umenielewa? Kama hizo story ambazo zinazungumziwa, it's disrespectful kwanza kuzungumzia kitu kama hicho. It's very disrespectful. Umezungumza mwenyewe, ni mtu ambaye anahusishwa na mahusiano na watu wengi, si ndio? Kwa hivyo sio kila kitu ambacho unaona kinazungumzwa mitandaoni kina ukweli. Sijui umenielewa? Huyo huyo atazungumzwa sijui ana date Zuchu. Utaenda huyo huyo sijui ana date huyu. Huyo huyo mara sijui nani. Come on, bro. Kwa hiyo hakuna story kama hiyo.
Sawa, nafikiri umeweka clear kabisa kwenye eneo hilo hapo. Nataka tuame twende kwenye mishe zako sasa hivi. Kitu gani ambacho unakifanya tofauti na media, labda kitu ambacho kinakuingizia mpunga tofauti na media?
For now kiukweli zaidi ya media na issue zangu za utangazaji, hosting and all that, hakuna kingine ambacho nafanya like kama biashara, no. Lakini ukisema kama kuna plan, yes, of course. Kuna hizo plan ambazo zinakuja and zitakapokuwa tayari, of course watu wataweza kujua, I'll just come clean with it. Lakini for now it's just media.
Oh yeah. Hivi pesa inaweza ikamfanyia Aaliyah aingie kwenye mahusiano?
Pesa inaweza kufanya dunia ikazunguka sababu kuingia kwenye mahusiano. Are you serious? Kuna mtu asopenda hela? Come on. Lakini no. Mahusiano sio hela. Sijui umenielewa. Mahusiano sio pesa. Ukiona kuna mahusiano ya pesa, hayo sio mahusiano, hiyo ni biashara bro. Ukizungumzia mahusiano, mahusiano ni vitu vingi sana. Sijui umenielewa. Kuna respect, kuna love, caring, uvumilivu, honesty, trust. So mahusiano ina consider vitu vingi sana, sio tu pesa. Pesa is just luxury. Yeah.
Aaliyah, sorry, na maswali mawili ya kizushi. Hivi ni ya kizushi au ya kawaida sana? Aaliyah, wewe umetokea shule. Sasa hivi upo WCB.
Niko Wasafi Media.
Uko Wasafi Media. Ase umekuwa mkali kishenzi. Sijui shule ulikuwa vipi. Hivi wakati ulikuwa shule, ushawahi kudate huko shule?
Kudate?
Nilikuwa na kiboyfriend.
Hebu una namba yake?
No.
Kwa nini haupo?
I don't know.
Yeye yupo wapi sasa?
Sijui.
Swali la pili, hilo la Naomba kidogo, sorry, unaweza kunyosha mikono hivi hapa kwenye kamera.
Yeah.
Na huo kuna picha moja ilisambaa. Alikuwa ameshika simu. Alikuwa anafanyaje mpaka kidole kikacholewa nini ile? Alikuwa ameshika nini?
Ni kwamba alikuwa ameweka kucha ndefu alafu kidole kimoja cha katikati ukakiacha, si ndio hivyo?
Eh.
Oh yeah.
Oh, yeah, niliona hiyo picha.
Hiyo uliona?
Ile
Gigy Money akapita akasema usafi baby. Sasa ile watu hawakuielewa, pengine usafi usafini, labda usafi kitu gani, pengine ndo kitu ambacho ndugu yangu alikuwa anataka ukinyoshe maelezo.
Gigy bana. Shout to my girl. Anyways, ile ilikuwa ni kwamba niliweka kucha zote. You know, at first. Nafanya nianze kuelezea vitu gani hivi mnauliza. Anyways, ile ilikuwa ni kucha zote nimeweka mikono yote, lakini sometimes hizi kucha tunabandika kama ni kitu ambacho kinaweza katoka anytime. So ile kucha the same day ambayo nilikuwa naenda ilikatika. Umenielewa? Kwa hivyo katika ilikuwa half. Ilikuwa inakaa kiuchafu kidogo, yani ilikuwa haikai smart. So nilichofanya nilienda nikaitoa yani yote, nikaifuta rangi. And nikaenda kwenye events. So kwa bahati mbaya, kamera zenu zikanasa ile picha. So
Hiyo usafi, hiyo ya Gigy hiyo usafi.
hiyo muulize Gigy kakangu. Kabla hata hujauliza hiyo muulize. Yeah.
Okay, mimi nahisi labda tumemaliza mpaka hapo sasa hivi.